Ujumbe wa wanafunzi hao ukiongozwa na waziri wa elimu wa chuo cha Kampala uliwasili katika kituo cha matangazo cha ITV kilichoko Mikocheni, Dar es Salaam majira ya mchana, huku wengi wao wakionekana kukata tamaa kwa kile walichodai ni majibu yasiyoridhisha waliojibiwa na maafisa wa bodi ya mikopo.
Kama mwanamke tumeathirika sana, especially wasichana wengi tumeathirika kutokana na kukosa mahitaji muhimu, sio katika ada tu, hata mahitaji ambayo tunahitaji kama wanafunzi au kama wasichana na kama binadamu wa kawaida.
Kwa kweli madhara yako mengi na matatizo ambayo tunayo kabla ya mtihani ni mengi sana. Kwa mfano ukiangalia kwa upande wa ada, sisi kama faculty ya medicine tunalipa milioni 6.7 na kabla ya kati inabidi tulipe 25%, yani asilimia 25 ya ile ada ambayo ni sawa sana kusema 1,675,000.
Sisi tukienda bodi ya mkopo tunaambiwa tuapili. Hatujajua maana ya kuapili. Lakini jana tulivyotoka kwenye bodi ya mkopo, mkurugenzi amesema kwamba watu wanatakiwa waapili. Lakini mwisho wa siku anasema kwamba katika hao kuapili ambao wanatakiwa baada ya siku 90 ndo watatolewa majina yao, watatolewa majina 200 tu. Ina maana wote Tanzania nzima wanafunzi wote wa vyuo vikuu wana hamu ya kuapili, lakini kuna hali fulani tunajua kabisa hatakuja ni majina 200.
Takwimu zinaonyesha wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliodahiliwa kwa mwaka wa masomo 2016-2017 katika chuo cha Kampala ni wanafunzi 1486, ambapo ni wanafunzi 135 pekee ndio waliokwisha kupata mikopo, huku wanafunzi 1359 wakiwa hawajui nini cha kufanya, ikiwa ni siku chache kabla ya wao kufanya mitihani yao.
Kero yetu kubwa ni swala la mikopo. Kama tunavyoelewa, maisha wengi ya Watanzania ni ya hali ya chini, lakini serikali kupitia Wizara ya Mikopo imedirect bodi ya mikopo kutoa mikopo kwa watu 27,800 tu kati ya watu 65,000 ambao ni sawa na asilimia 42.7. Na jana tulifika kama wanafunzi wa Kampala na tukaongea na bodi ya mikopo na wakatupa majibu ambayo hayakuridhisha.
Kutoka ITV Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.